Dunia imekuwa na uhitaji mkubwa sana wa ardhi, na matokeo yake ni kwamba kumekuwa kuna msukumo mkubwa sana wa mataifa yaliyoendelea kuja Afrika kwa madhumuni ya kupata maeneo makubwa ya ardhi, kwanza kwa sababu ya kilimo. So kama unavyofahamu, taarifa za World Bank zinaonyesha kwamba itakapofika mwaka 2050 dunia itakuwa na ongezeko la uhitaji wa chakula kwa asilimia 70 zaidi ya sasa, kwa sababu population itaongezeka from 7 billion ya sasa kwenda 9 billion. Sasa na Tanzania kama nchi tutaongezeka kutoka milioni 44 tulivyo sasa mpaka milioni 150. Sasa tafsiri yake ni nini? Kwamba mataifa makubwa yanakuja yanachukua ardhi kubwa, ardhi ambayo tungeitumia kwa ajili ya chakula kulisha watoto wetu, ardhi ambayo tungeitumia kama fursa ya uhitaji wa dunia wa chakula kwa Tanzania kuilisha dunia, lakini sio kwa kuzalisha chakula, ila kwa kuzalisha nishati mbadala, the likes of biofuels ambayo jatropha, palm oil na vitu vinavyofanania hivyo. Sasa matokeo yake ni kwamba kama nchi tunaathirika kwanza kwa njaa, lakini pili kwa wakulima wadogo wadogo ambayo ardhi yao inachukuliwa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu sheria zetu hazijatoa ulinzi wa umiliki ardhi kwa Watanzania wadogo wadogo, wakulima wadogo wadogo ambao wengi ni wanawake. 80% ya Watanzania ni wakulima, wengi wa hiyo 80% ni wanawake. Ili tuweze kuepukana na njaa ambayo maeneo mengi sasa hivi Tanzania yameanza kukabiliana nayo, ni serikali kuhakikisha kwamba ina mkakati makini wa kumlinda mkulima mdogo. Tanzania itabadilishwa na Tanzania, na kilimo ndio kimeprove kwamba ni sekta pekee ambayo haichuji. Hizi ndio sababu ambazo zimenifanya nijiunge na GROW Campaign ya Oxfam. Kwanza kwa sababu nimekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa matukio ya Oxfam. Na Oxfam wamekuwa ni wapambanaji wakubwa sana wa uporaji wa ardhi. Wamekuwa ni wapambanaji wakubwa sana ya haki za mwanamke katika ardhi. Wamekuwa ni wapambanaji wakubwa sana wa haki za mbegu. Sasa kwa sasa nimejiunga katika hii campaign nikiamini kwamba na mimi japo kidogo nitashirikiana na hii taasisi ambayo imeonyesha njia na kuomba wengine na wenyewe tujiunge pamoja, kwa sababu mimi naamini tukiwa united tunaweza kusimama.